Deutsche Welle, IdhaaYaKiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Ni saa 12 kamili huko Afrika Mashariki, saa 11 jioni Afrika ya Kati, sawa na hapa Ujerumani. Hujambo msikilizaji na karibu. Mimi ni Jacob Safari.
Deutsche Welle, habari za ulimwengu.
Msomaji wako jioni hii ya leo ni mimi Sekione Kitojo. Kwanza habari kwa ufupi. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila hatagombea katika uchaguzi wa mwezi Desemba. Ujerumani imesema kuwa imefikia makubaliano na Uhispania kwa nchi hiyo kuwachukua tena wahamiaji waliosajiliwa huko. Uturuki itaendelea kununua gesi ya asilia kutoka Iran kama sehemu ya makubaliano ya muda mrefu ya ununuzi licha ya vikwazo vya Marekani. Habari kamili. Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila hatagombea katika uchaguzi wa mwezi Desemba ambao umecheleweshwa kwa muda mrefu na kupunguza wasiwasi wa upinzani na jumuiya ya kimataifa kwamba atajaribu kubakia madarakani. Msemaji wa serikali amesema waziri wa zamani wa mambo ya ndani Emmanuel Ramazani Shadary, ambaye ni katibu mkuu wa chama tawala, ndiye atakayekuwa mgombea wa kiti cha urais wakati Kongo inaelekea kuingia katika hatua yake ya kwanza ya kubadilishana madaraka kwa amani kwa njia ya kidemokrasia katika historia ya nchi hiyo. Akizungumzia uamuzi huo wa Rais Kabila, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Kongo Valentin Mubake amesema
Kabila hawangeweza tena kugombea kiti hicho, sababu anajua kama yeye angesubutu tu kutia jina lake na waza haangefanya tena hata siku mbili katika Kongo kwa utawala wa Kongo.
tangazo hilo la Rais Joseph Kabila limekuja masaa machache kabla muda wa mwisho kumalizika kwa wagombea kuwasilisha majina yao. Shadary atakuwa mgombea wa kile kilichozinduliwa hivi karibuni Common Front for Congo. Joseph Kabila ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2001 kisheria hawezi kugombea tena baada ya muda wake kufikia mwisho mwa mwaka 2016. Berlin. Ujerumani imesema kuwa imefikia makubaliano na Uhispania kwa nchi hiyo kuwachukua tena wahamiaji waliosajiliwa huko na kisha kuingia nchini Ujerumani katika hatua ya kwanza kuelekea utekelezaji wa makubaliano ya kutuliza mgogoro wa ndani wa kisiasa kuhusiana na suala la uhamiaji. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ujerumani Eleonore Petermann amesema leo kuwa chini ya makubaliano hayo yanayoanza kutekelezwa Jumamosi wiki hii, wahamiaji wanaowasili kwenye vituo vya ukaguzi mpakani mwa Ujerumani ambao tayari walikuwa wamesajiliwa nchini Uhispania watarejeshwa katika muda wa masaa 48. Amesema Uhispania haijaomba chochote badala yake. Petermann amesema mazungumzo na Italia na Ugiriki ambazo ni vyanzo vikubwa vya uhamiaji kuelekea Ujerumani yanaendelea. Istanbul. Uturuki itaendelea kununua gesi asilia kutoka Iran kama sehemu ya makubaliano ya muda mrefu ya ununuzi licha ya vikwazo vya Marekani. Waziri wa nishati wa Uturuki Fatih Donmez amesema hii leo na kuongeza hata hivyo kwamba Ankara inatarajia mazungumzo yaliyopangwa pamoja na Marekani yatatatua suala hilo. Matamshi hayo ya waziri wa Uturuki yanakuja siku moja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuonya makampuni kutofanya biashara na Iran baada ya Marekani kurejesha vikwazo dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Uturuki inanunua mita za mraba 9.5 za gesi asilia kutoka Iran kila mwaka kutokana na mkataba ambao unafanya kazi hadi mwaka 2026. Donmez amekiambia kituo cha televisheni cha A Haber na kuongeza kwamba biashara hiyo itaendelea kwa kuwa Uturuki haitaweza kuacha raia wake gizani ama katika baridi. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Milan, Italia. Italia imepunguza makadirio yake ya ukuaji wa uchumi pamoja na matumizi katika bajeti yake mwaka huu na mwaka ujao, hatua ambayo inaiweka nchi hiyo katika mapambano na Umoja wa Ulaya. Katika mahojiano na gazeti la kila siku la biashara, waziri wa uchumi Giovanni Tria Amesema anatarajia sasa ukuaji wa pato jumla la taifa kutanuka na kufikia asilimia 1.2 mwaka huu, ikiwa ni chini kutoka asilimia 1.5 kwa utabiri wa serikali iliyopita. Benki ya Italia, halmashauri ya Umoja wa Ulaya na shirika la fedha la kimataifa IMF tayari zimepunguza makadirio yao kwa ajili ya uchumi huo wa tatu kwa ukubwa katika eneo la kanda ya sarafu ya euro. Yangon. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yameiomba serikali ya Myanmar kuongeza juhudi katika utekelezaji wa makubaliano ya kuwarejesha mamia kwa maelfu ya Waislamu wa jamii ya Warohingya waliokimbia vurugu. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR na lile la maendeleo UNDP yamesema katika taarifa leo kuwa yanatafuta hatua thabiti ili kuboresha mazingira katika jimbo la Rakhine, eneo lililoko magharibi mwa Myanmar ambako karibu wa Rohingya 700,000 walikimbia na kwenda nchini Bangladesh kufuatia ukandamizaji mbaya wa jeshi la Myanmar hapo Agosti mwaka uliopita. Mashirika hayo ya Umoja wa Mataifa yalisaini makubaliano mwezi Juni kuhusu kutoa msaada kwa ajili ya kurejeshwa salama kwa wakimbizi. Taarifa ya leo imesema wanahitaji uhuru zaidi wa kuingia katika jimbo la Rakhine, uhuru wa kutembea kwa wakazi wote na utaarifu wa serikali kushughulikia mizizi ya mgogoro huo. London. Shirika la kimataifa linalotetea haki za binadamu la Amnesty International limezilaumu nchi wanachama Umoja wa Ulaya kwa idadi kubwa ya vifo katika bahari ya Mediterania hadi sasa katika kipindi hiki cha majira ya joto. Ripoti ya Amnesty International imesema uungaji mkono wa Umoja wa Ulaya wa kikosi cha ulinzi wa pwani nchini Libya katika kuzuia kuondoka katika pwani hiyo ya Afrika ya Kaskazini kwenda barani Ulaya na kuyarejesha maboti nchini Libya kumechangia kuifanya njia ya bahari ya Mediterania kuwa hatari zaidi kwa wakimbizi na wahamiaji na uokoaji baharini kuwa usioaminika. Ripoti hiyo iliyotolewa mjini London imesema baadhi ya vifo baharini katika njia hii ya hatari havizuiliki kwa kuwa wasafirishaji haramu wanawalazimisha watu kusafiri katika maboti ambayo hayana usalama, bila chakula, maji na vifaa vya usalama ama mafuta ya kutosha katika maboti hayo. Jerusalem. Bunge la Israel limefanya kikao maalum leo kujadili sheria yenye utata iliyopitishwa mwezi uliopita inayoitaja nchi hiyo kuwa taifa la Kiyahudi. Ilichukuliwa kawaida na wengi kwamba Israel ni taifa la Kiyahudi. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu.
Deutsche Welle, Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, Sekione Kitojo ndiye aliyekusomea taarifa ya habari. Na sasa tuingie katika awamu ya uchambuzi wa taarifa zetu, na miongoni mwa wale utakayoyasikia, Rais Joseph Kabila amteua Ramadhani Shadary kuwa mgombea wa chama chake kwenye uchaguzi wa rais unaotarajiwa Disemba 23 ijayo. Utasikia kutoka kwa wachambuzi kuhusiana na uteuzi huo. Vyama vya siasa nchini Tanzania vinasema kukwama kwa mchakato wa katiba isiwe sababu ya kupuuza matakwa ya wananchi wanaotaka uchaguzi huru na wa haki. Na China na Ujerumani zatetea mafungamano yao ya kibiashara pamoja na Iran. Kumbuka msikilizaji, wewe ni mshirika wetu mkuu katika matangazo haya na unaweza kuchangia kwa kutuandikia ujumbe mfupi. Nambari yetu ni alama ya kujumlisha 49162106567, au unaweza kutuandikia pia katika Facebook na WhatsApp. Moja kwa moja katika uchambuzi wetu, na Rais Joseph Kabila amemteua Ramadhani Shadary kuwa mgombea wa chama chake kwenye uchaguzi wa rais unaotarajiwa Disemba 23 ijayo. Shadary ambaye hivi sasa ni katibu mtendaji wa chama tawala cha PPRD alikuwa mbunge na waziri wa mambo ya ndani na ameaminika kuwa mtu wa karibu sana na Rais Kabila. Zaidi ya wagombea 10 tayari wamewasilisha fomu zao kwa ajili ya uchaguzi huo wa rais. Taarifa kamili na mwandishi wetu Saleh Mwanamilongo.
Raia wa Kongo walisubiri kwa muda mrefu tangazo hili la mgombea wa chama tawala kwenye kiti cha urais, huku tume ya uchaguzi ikitarajiwa kukamilisha zoezi la kuwasilisha wagombeaji hii leo. Mgombea wa chama tawala ni Ramazani Shadary mwenye umri wa miaka 58.
Tangazo hilo lililotolewa na waziri wa habari Lambert Mende kwenye mkutano na waandishi habari linahitimisha sitofahamu kuhusu muhula mwingine kwa Rais Joseph Kabila.
Un nom de l'oiseau rare qui va représenter notre famille politique à l'élection.
Tunawatangazia raia wa Kongo kwamba mgombea aliyeteuliwa na vuguvugu letu la Front Commun pour le Congo FCC ni Kamrad Ramazani Shadary ambaye ni katibu mtendaji wa chama cha PPRD na waziri wa zamani wa mambo ya ndani. Hilo ni chaguo letu kwa ajili ya ushindi mkubwa kwenye uchaguzi ujao. Dakika chache baada ya kutajwa kwa Ramazani Shadary kama mgombea wa kiti cha urais, wafuasi wa chama cha PPRD walimiminika kwa wingi kwenye makao makuu ya chama hicho.
Jina Bwana Msafiri, mimi na jana furaha sana. Rais Kabila anarespekte ile kitabu, anachagua ndani ya chama yake. PPRD ni chama ya Kabila. Tunasifu Mwenyezi Mungu.
Ramazani Shadary ni mbunge kutoka jimbo la Manyema. Shadary aliwahi kuongoza kamati ya kisheria bungeni. Kabla ya hapo alikuwa gavana wa jimbo la Manyema mwaka wa 97. Shadary aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani wakati vilipozuka vita vya Kamwina Nsapu huko jimboni Kasai. Ramazani Shadary ni miongoni mwa watu wa karibu sana wa Rais Joseph Kabila, lakini uteuzi wake haukutarajiwa na wengi. Miongoni mwa wagombea wengine waliowasilisha fomu zao ni pamoja na mawaziri wakuu wa zamani Adolphe Muzito na Samy Badibanga ni kwa niaba ya upinzani. Hapo jana ilikuwa ni Felix Tshisekedi, kiongozi wa chama cha UDPS, aliyowasilisha fomu yake. Kwa jumla ni wagombea 11 hadi muda huu tunapokwenda hewani. Ni Saleh Mwanamilongo, Deutsche Welle, Kinshasa.
Na tukisalia huko huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba Rais Joseph Kabila ametilia kikomo miezi ya tetesi kuhusu mrithi wake katika kuwania urais wa nchi hiyo kwa kumtaja Emmanuel Ramazani Shadary kama atakayeongoza muungano wa vyama tawala katika uchaguzi ujao. Tangazo hili limetolewa masaa machache kabla muda wa mwisho wa kujisajili kwa ajili ya uchaguzi huo wa Disemba 23. Muda mfupi uliopita nilizungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya Kongo Valentin Mubake, na kwanza nilimtaka nieleze uamuzi huu wa Kabila unamaanisha nini.
Uamuzi wa bwana Kabila kumchagua Ramazani ni kusema kama bwana Kabila hana tena mawazo na ufalme wa nchi, anaona kama hana tena hata manufaa moja ya kuanza kutayarisha mtu mwingine wa kawaida au mtu mwenyewe watu wote wa chama chake watapenda. Ni kusema kaka, yeye anaonesha kama mimi mlango ni huo, nafungua mlango mimi najiendea zangu, na nyinyi mubakie huko mupiganishe namna yenu.
Marekani ilikuwa imesema kwamba itawekea vikwazo zaidi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na imbane Kabila na familia yake katika masuala ya fedha. Unafikiri kwamba Kabila alifikiria kuhusu swala hili ndio maana akaamua kwamba yeye mwenyewe hatogombea?
Kabila hawangiweza tena kugombea kiti hicho, sababu anajua kama yeye angesubutu tu kutia jina lake na waza haangefanya tena hata siku mbili katika Kongo kwa utawala wa Kongo, na ile situation yake haibadilike. Kabila hawezi kuepuka vikwazo vinavyomngojea siku zinazokuja, sababu ukaangalia maripoti yote ya binadamu, gisi watu wameuawa ovyo ovyo, gisi mali ya Kongo imeiva ovyo ovyo, ile maripoti yote iko na Kabila hawezi kuepuka, sababu Kabila hajui sasa kesho itakuwa namna gani kwa yeye, iwe maisha yake binafsi.
Changamoto gani unafikiri zitamkabili Ramazani Shadary iwapo atashinda uchaguzi katika muungano huu wa vyama na Jamhuri ya Kongo kwa ujumla?
Shadary hawezi kushinda hata uchaguzi moja katika Kongo, hawezi kushinda hata uchaguzi moja.
Kwa nini unasema hivyo Bwana Mubake?
Ndio maana nakuambia kama hajulikane katika Kongo, mimi najulikana kupita bwana Shadary. Shadary atashinda nani? Atashinda mtu gani wa upinzani wewe kwa uchaguzi? Uchaguzi ni transparent, uchaguzi ya ukweli ya uhuru, hawezi kushinda mtu hata moja. Ndio maana Kabila anakangamana na ile mashine yake ile ya uchaguzi, sababu ya kuiba. Hawezi, Shadary hawezi kushinda hata uchaguzi moja wa safi wa ukweli katika Kongo.
Na katika kuzungumzia hilo swala la uchaguzi wa ukweli, unafikiri kutakuwa na uchaguzi wa uhuru na haki sasa hivi kwa vile Kabila ameshajiondoa, amechagua mtu mwingine?
Hapana, tunajua kama Kabila alikuwa na mitego miwili.
Mtego ya kwanza ilikuwa yeye mwenyewe kujichagulia ile kiti, na sasa anaona kama pressure inapita nguvu sana katika Kongo na ugenini, ndiyo maana anaepuka ile mtego. Mtego ya pili sasa ni uchaguzi ukuwe wa haki na uhuru na ukweli, na pale ndiyo tunamngojea sasa.
Ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya Kongo, Valentin Mubake. Vyama vya siasa nchini Tanzania vimesema kukwama kwa mchakato wa katiba isiwe sababu ya kupuuza matakwa ya wananchi wanaotaka uchaguzi huru na wa haki, na kwa maana hiyo vimesisitiza haja ya kufanyika marekebisho ya sheria za uchaguzi kabla ya kufanyika uchaguzi wa madiwani hapo mwakani na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. George Njogopa na taarifa zaidi.
Vyama hivyo vilivyokutana kwa ajili ya kujadili hali ya kisiasa vimesema haviridhishwi na mwenendo wa kisiasa ulivyo na kutolea mfano yale yanayoendelea kushuhudiwa katika pilikapilika za uchaguzi mdogo wa marudio. Vimesema vituko vya ukiukwaji wa kanuni na sheria za uchaguzi katika chaguzi mbalimbali za madiwani na ule wa ubunge utakofanyika mwishoni mwa wiki ni ishara tosha kwamba uchaguzi mkuu ujao unaweza kuliacha taifa katika wakati mgumu. Kwa maana hiyo, vimesisitiza haja ya kuwepo kwa maridhiano na kisha kuanzisha mchakato haraka kwa ajili ya kuzipitia sheria hizo ili zisitoe mwanya kwa chama chochote cha siasa kujipendelea. Akizungumza na DW baada ya kuhitimisha majadiliano hayo, mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Deus Kibamba, ambaye aliwaleta pamoja wanasiasa hao, alifafanua yafuatayo.
Sasa mambo ambayo yamezungumzwa hapa ni masuala yanayohusu hali ya kisiasa na haswa ukizungumzia mchakato wa katiba ulikofikia. Kwa hivyo wanasiasa wengi hawa wanafanana sana mawazo na wananchi kuhusu jambo kwamba kama mchakato wa katiba ambao ulianzishwa na serikali ya awamu ya 4 ungekuwa ulikamilika, malalamiko mengi ambayo yapo hivi sasa, manunguniko mengi ambayo yapo hivi sasa yangekuwa yametatulika.
Kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa vyama vya siasa vinavyodai kubinywa na kukandamizwa, huku wimbi la wanasiasa kuachia ngazi na kujiunga na chama tawala CCM likizidi kupamba moto. Mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa John Chibuda ametetea utendaji wa serikali, lakini akatoa angalizo kwa baadhi ya watumishi wa umma kutokana na matamko yao.
Baadhi ya watumishi mnaweza mkawa ni chanzo cha kutawanya na kugairisha imani za Watanzania kuhusu dhumuni jema la mapinduzi anayodhamiria kuyafanya kwa ustawi na maendeleo ya jamii Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli. CCM, nasikia yuko mwakilishi hapa, na kuomba kamwambie Dr. Bashiru, katibu mkuu, adhibiti watumishi wa serikali wanaoibua majambo na kuyatenda ambayo hayana maamrisho ya Mheshimiwa Rais, lakini wanatafuta kiki za kisiasa za kujijengea umimi na usisi.
Kwa wakati wanasiasa wamekuwa wakitumia majukwaa ya kampeni za uchaguzi mdogo wa marudio kwa ajili ya kupigana vijembe. Mimi ni George Njogopa, Deutsche Welle, Dar es Salaam.
Deutsche Welle, tunavuma kwa kishindo.
Chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe MDC hii leo kimeapa kubatilisha mahakamani ushindi wa Rais Emmerson Mnangagwa aliyopata katika uchaguzi wa Jumatatu iliyopita, kikidai ushindi huo ni wa wizi na udanganyifu. Isaac Gamba anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo.
Uchaguzi huo wa kwanza kufanyika tangu Robert Mugabe aondolewe madarakani umekumbwa na madai ya udanganyifu, huku jeshi likifyatua risasi dhidi ya waandamanaji, hatua iliyopelekea watu 6 kuuawa pamoja na ukandamizaji dhidi ya wafuasi wa upinzani. Chama cha MDC kina muda wa hadi Ijumaa wiki hii kufungua shauri lake kupinga ushindi wa Mnangagwa, mshirika wa zamani wa Robert Mugabe aliyeshinda kwa asilimia 50.8 katika uchaguzi wiki iliyopita. Thabani Mpofu, mwanasheria wa chama cha MDC, amewaeleza waandishi wa habari mjini Harare kuwa ushindi mwembamba aliopata Mnangagwa unaonyesha jinsi ambavyo hakubaliki kwa raia wa nchi hiyo na kwa matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi ya Zimbabwe yatapingwa mahakamani.
Zimbabweans are entitled to a proper election.
Wazimbabwe wana haki ya kuwa na uchaguzi ulio huru na haki.
The results announced by the declaration made by ZEC is going to be challenged.
Matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi Zimbabwe ZEC yatapingwa mahakamani na pingamizi hilo tayari limekamilika.
The urgent challenge has already been prepared and it is here.
Chini ya sheria ya Zimbabwe, mwisho wa kuwasilisha pingamizi ni Ijumaa na mahakama ya kikatiba lazima itoe uamuzi dhidi ya pingamizi ndani ya siku 14, hatua inayochelewesha hafla ya kuapishwa Mnangagwa.
Wakili wa chama cha MDC anasema takwimu za matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi haziendani na mahesabu walionayo, hivyo wanaamini kuwa matokeo hayo yatabatilishwa na mahakama. Hata hivyo, wakili huyo hakutoa uthibitisho wa madai yanayohusiana na udanganyifu huo na akaahidi kutoa siri hiyo mahakamani. Alexander Noyes, mchambuzi katika chuo cha kimkakati na mahusiano ya kimataifa cha nchini Marekani, amesema pingamizi hilo la upinzani lina nafasi finyu ya kushinda mahakamani kutokana na hali iliyozoeleka muda mrefu ya mahakama kuegemea upande wa chama tawala ZANU-PF. Rais mteule Emmerson Mnangagwa ameapa kulinda haki katika utawala wake baada ya utawala wa ukandamizaji uliodumu kwa miaka 37 chini ya Robert Mugabe. Hayo yanajiri huku mmoja wa wanachama waandamizi wa chama cha upinzani MDC Tendai Biti akikamatwa mapema leo asubuhi wakati alipojaribu kukimbilia nchi jirani Zambia kutafuta hifadhi ya kisiasa, huku mwanasheria wake akisema anatuhumiwa kwa kuchochea vurugu kufuatia uchaguzi wa Jumatatu iliyopita. Hata hivyo, Biti ameachiliwa mchana huu.
Ni taarifa yake Isaac Gamba. China na Ujerumani zimesema zitatetea mafungamano yao ya kibiashara pamoja na Iran licha ya Rais Donald Trump kutishia kulizuilia ruhusa ya kuingia Marekani kampuni lolote litakalofanya biashara na Iran. Zaidi anasimulia Oummilkheir.
Ripoti kutoka Beijing na Berlin zinadhihirisha hasira zinazozidi kuongezeka miongoni mwa washirika wa Marekani iliyotangaza vikwazo vikali jana dhidi ya Iran na kuonya wakati huo huo itayachukulia hatua kali pia makampuni ya nchi yoyote ile yatakayoendelea kufanya biashara na Iran. China daima imekuwa ikipinga vikwazo na uamuzi wa upande mmoja, wizara ya mambo ya nchi za nje imesema mjini Beijing. Ushirikiano wa kibiashara pamoja na Iran ni wa uwazi, wa haki na unafuata sheria, hauendi kinyume na azimio lolote la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, wizara hiyo imesema katika taarifa iliyolifikia shirika la habari la Reuters. Wizara ya nje ya China imeshadidia haki za kisheria za nchi hiyo lazima ziheshimiwe. Kwa upande wake, serikali kuu ya Ujerumani inasema vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran, vikwazo vinavyotishia kuziathiri pia nchi nyinginezo, vinavunja sheria za kimataifa. Serikali kuu ya Ujerumani inasema inataraji viongozi mjini Washington watatilia maanani maslahi ya nchi za Ulaya pia. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ujerumani Heiko Maas ameionya Marekani dhidi ya hatari ya kusababisha vurugu Mashariki ya Kati kutokana na uamuzi wake wa kuiwekea tena vikwazo Iran. Anayetegemea mabadiliko ya serikali asisahau anaweza kutuletea matatizo makubwa, amesema waziri wa mambo ya nchi za nje Heiko Maas katika mahojiano na gazeti la Passauer Neue Presse. Ameonya kwa kuitenga Iran, makundi ya itikadi kali zaidi yanaweza kuibuka. Vurugu nchini Iran sawa na lile lililoshuhudiwa Iraq na Libya zitazidi kulivuruga eneo ambalo tokea hapo si tulivu, anasema. Mbali na Ujerumani na China, Uturuki pia inasema itaendelea kununua gesi kutoka Iran licha ya vikwazo vya Marekani. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran Mohamed Javad Zarif amenukuliwa na shirika la habari la nchi hiyo akisema mpango wa Marekani wa kuzuia gesi inayosafirishwa ng'ambo na Iran hautafaulu.
Asante Oummilkheir kwa ripoti hiyo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezindua chanjo dhidi ya ugonjwa wa Ebola leo katika wilaya ya Beni, ambapo kufikia sasa zaidi ya watu 30 wamefariki dunia kulingana na takwimu za Wizara ya Afya nchini humo. Nimezungumza na mwandishi wetu John Kanyunyu aliyehudhuria uzinduzi huo ambao umekamilika muda mfupi uliopita, na kwanza ameanza kwa kunieleza hasa yaliyojiri.
Yaani leo kilichofanyika ni kwamba waziri wa afya aliweza kuzindua kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa Ebola ambao umejitokeza katika wilaya ya afya ya Mabalako, katika wilaya ya Beni na pia katika mji wa Beni. Na hivi timu ya kwanza wamepatiwa chanjo.
Na ni kina nani hasa wanaopewa chanjo hii?
Wanaopewa chanjo hivi sasa ni hasa wa matabibu Wale ambao wanahusika na kuwashughulikia wagonjwa. Pili ni familia za wagonjwa ambao kwa njia moja ama nyingine waliweza kumgusa mgonjwa. Wengine ni wale watu ambao wanaishi katika eneo ambalo lilishuhudia wagonjwa wa Ebola. Kwa hivyo hao ndio wanahusika hivi sasa na hao ndio watapewa hiyo chanjo.
Na je, hawa wagonjwa wa Ebola kwa sasa wako wapi? Kuna vituo maalum ambapo wanapokelewa ama ni vipi?
Kwa sasa kumetengwa vituo maalum ambavyo ndio vinawapokea wale wagonjwa washukiwa Ebola au wagonjwa ambao tayari wameonyesha dalili kwamba wana ugonjwa wa Ebola. Na katika wilaya na mji wa Beni kuna vituo viwili, kituo kimoja maalum hapa Mangina na kingine ni katika mji wa Beni. Ni vituo hivyo viwili ndio vinahusika na kuwapokea wagonjwa wa Ebola na kuwapatia matibabu, na pia ni vituo hivyo ndio vinahusika pia na kuwatenga watu ambao wanadhaniwa kuwa wameugua ugonjwa wa Ebola.
Na kufikia sasa ni watu wangapi waliofariki na pia kuathiriwa na Ebola?
Watu ambao wameathiriwa kutokana na takwimu ya Wizara ya Afya ni kwamba kufikia jana kulikuwa watu 43 ambao walikuwa wameambukizwa, na inasemekana kwamba ni zaidi ya 30 ambao tayari wameshafariki na ugonjwa huo. Na nilipokuwa bado katika mji mdogo wa Mangina, mwenyewe nimeshuhudia kifo cha mgonjwa mmoja na sijaweza kuthibitisha kwamba amefariki kutokana na Ebola, lakini alikuwa anapatiwa matibabu katika kituo hicho ambacho kinawapokea watu, yani wagonjwa wa Ebola.
Ni John Kanyunyu mwandishi wetu huyo, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.
Why? It's an African one. Yeah.
Ni muda sasa wa kusoma maoni uliotuandikia msikilizaji, na naufungua ukurasa wetu wa Facebook. Stephen Kagwanda Ndabila wa Mbeya Green City, Tanzania, anasema serikali ya Zimbabwe ni vyema ikatambua kuwa kuwatia nguvuni wapinzani sio suluhisho la kisiasa nchini humo. Ni heri wakakaa pamoja kuondoa tofauti zilizopo baina yao. Eric Victus Masawe wa Kilimanjaro, Tanzania, anasema hatua ya vyama vya kisiasa nchini Tanzania kutaka kufanyiwa kwa marekebisho juu ya sheria ya uchaguzi ni ukweli kwamba sheria iliyopo sasa ina wingi wa makosa, ikiwemo kuingilia maamuzi ya tume na hata mahakama. Nadhani sheria hiyo inapaswa kufanyiwa marekebisho kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Hamza Ayubu wa Dar es Salaam, Tanzania, anasema Rais Joseph Kabila, usije ukabadilika kwa kauli ya kutogombea, maana amani ya DRC ipo mikononi mwako. Halafu Mdungi Ibn Hajar wa Tumbatu, Zanzibar, anasema Rais Kabila, umeamua maamuzi sahihi kwa wakati huu kutogombania wadhifa uliokuwa nao, kwani na wenzako wanayo kiu kama uliokuwa nayo wewe katika kuliongoza taifa la Kongo.
Karibu kiti, utapewa nini? Ayayaya, weruya wayo
Gavas Doto wa Musoma, Mara, Tanzania, anasema kukamatwa kwa kiongozi wa juu wa upinzani nchini Zimbabwe katika mpaka wa Tanzania kunaleta sintofahamu katika taifa la Zimbabwe. Hamisi Shabani Churichuri toka Uswahilini Arusha anasema ni vyema sheria za uchaguzi zifanywe marekebisho ili kuondoa malalamiko hasa kwa vyama vya upinzani. Donald Jobson wa Mbweni, Dar es Salaam, Tanzania anasema wizara ya afya nchini Kongo, hakikisheni mnaimarisha chanjo kwa wananchi wenu, na pia shirika la afya duniani WHO, toeni msaada kwa Kongo kunusuru maisha ya watu. Lucas Stefano wa Kirungu, Kigoma, Tanzania anasema sio ni sababu ya Marekani na Iran kuwekeana vikwazo vya kibiashara, kwani hali hiyo itaweza kuumiza uchumi wa mataifa mengi. Na kinyozi mstaafu Sidia Fugulu wa Kibondo, Kigoma, Tanzania anasema ni vyema elimu kuhusu Ebola ikatolewa kwa wananchi huko nchini DRC ili waweze kupata uelewa kuhusu kujikinga na ugonjwa huo, maana siku zote kinga ni bora kuliko tiba. Miraji Zakaria Mjwanga wa Itiga, Singida, Tanzania anasema pongezi kwa Rais Joseph Kabila kwa kutangaza kutogombea tena. Msikilizaji, tutakuwa na fursa nyingine ya kusoma ujumbe wako, ila kwa sasa pata burudani kidogo.
Utapewa nini? Ayayaya, weruya wayo wayaka. Karibu kiti, utapewa nini? Nini lele. It's an African one. Yeah,
Ni Yemi Alade msikilizaji, lakini kwa sasa burudani tunaitilia kikomo, tusikilize makala.
Deutsche Welle, MwangazaWaUlaya.
Karibu kwa mara nyingine msikilizaji katika makala hii ya MwangazaWaUlaya, nikitumai kuwa u buheri wa afya popote ulipo. Leo hii tunaangazia unyanyasaji wa kijinsia wanaofanyiwa wanawake katika mitaa ya mji mkuu wa Ufaransa, Paris, licha ya kuwepo kwa sheria iliyotungwa makusudi kupambana na unyanyasaji huo. Makala hii imeandaliwa na Jake Sigenero, mwandishi wa Deutsche Welle mjini Paris, na imeletwa kwako nami DanielGakuba. Kisa cha unyanyasaji wa kijinsia kilichotokea katika mtaa mmoja kaskazini mashariki mwa Paris mwishoni mwa mwezi Julai kimeupa msukumo mjadala wa kijamii nchini Ufaransa kuhusu namna ya kukabiliana na unyanyasaji wa aina hiyo ambao umekuwa tatizo sugu nchini humo. Marie Laguerre, binti mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni mwanafunzi anayesomea fani ya usanifu majengo, alikuwa akirudi nyumbani alipoandamwa na mwanamume mmoja aliyemfuata akimpigia mluzi na kumtamkia maneno ya kingono kwa muda mrefu. Bi Laguerre aliamua kujikakamua na kumkemea. Mwanamume huyo alikasirika na kunyakua kisahani cha kuwekea majivu ya sigara kutoka mkahawa uliokuwa karibu na kumrushia binti huyo. Lakini kama anavyosimulia Marie Laguerre, mashambulizi ya bwana huyo hayakuishia hapo.
Un homme que j'ai croisé, il s'est permis de faire des bruits dégradants, des sifflements, des coups de langue.
Aliniandama kwa maneno na kunidhalilisha, akinipigia miluzi na kunitaka kimapenzi.
Ça m'a énervée. Et dans ma tête, j'ai toute la haine de toutes les fois où on m'a mal parlé dans la rue.
Mimi huwa sipendi mtu anayenitukana mtaani.
J'ai lâché.
Nilimwambia funga domo lako, na hapo akanisogelea, nikajua huyu ananipiga sasa.
J'ai toute la haine de toutes les fois où on m'a mal parlé dans la rue.
Kilikuwa kibao cha nguvu.
J'ai lâché un ta gueule. À partir du moment où il fait demi-tour, je sais qu'il va me frapper. C'était assez violent.
Mkasa huo wote ulishikwa na kamera za mkahawa. Kibao alichochapwa usoni Marie kilimyumbisha karibu kumwangusha chini. Wateja katika mkahawa huo walinyanyuka vitini kujaribu kumtetea, baadhi wakijihami kwa viti walivyokuwa wamevikalia. Hata hivyo, mshambuliaji alifanikiwa kuwaponyoka. Meneja wa mkahawa alimpa Marie mkanda wa video kuhusu kisa hicho ambao aliutumia kufungua kesi kwenye kituo cha polisi na kuusambaza katika mitandao ya kijamii. Marie Laguerre anasema alifanya hivyo ili kumulika unyanyasaji huo ambao anaamini unawakumba wanawake wengi.
Toutes les femmes, il n'y en a pas une qui n'a pas une histoire de harcèlement en fait. Et c'est là qu'on voit la gravité des choses.
Kila mwanamke analo la kusimulia kuhusu unyanyasaji, na hapa tumeona unyanyasaji wa kikatili.
À la fois, j'ai de la chance d'avoir la vidéo parce que ça permet d'en parler encore plus. Mais je trouve ça aussi un petit peu triste que toutes les femmes qui s'en plaignent, ben, ça suffit pas pour faire bouger les choses.
Mimi ninayo bahati kwa sababu nimepata mkanda wa video kama ushahidi, lakini inasikitisha kwamba malalamiko yote yaliyotolewa na wanawake wengi hayajaleta mabadiliko hadi kupatikana kwa video hii nikipigwa kichwani.
Qu'il a fallu attendre d'avoir une vidéo où on me voit quand même me prendre qui s'en plaignent, ben, ça suffit pas pour faire bouger les choses. Il a fallu attendre d'avoir une vidéo où on me voit quand même me prendre un coup dans la tête.
Serikali ya Ufaransa ina matumaini kwamba sheria dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia iliyopitishwa mapema mwaka huu inaweza kukomesha tabia hii chafu.
Comme vous le savez, l'égalité entre les femmes et les hommes, c'est la grande cause du quinquennat du président de la République, Emmanuel Macron.
Akizungumza kupitia mahojiano ya televisheni, naibu waziri anayehusika na usawa wa kijinsia Marlene Schiappa alisema usawa kati ya wanaume na wanawake ni nguzo ya sera za rais wa sasa wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambayo aliipa uzito wakati wa kampeni yake. Kulingana na sheria mpya dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia nchini humo, yeyote atakayepatikana na hatia ya unyanyasaji wa aina hiyo atatozwa faini ya euro kuanzia 90 hadi maelfu na anaweza kulazimishwa kuhudhuria mafunzo ya adabu.
Et dans ce sujet, le harcèlement de rue, c'est pour nous une priorité. C'était le premier engagement de campagne du président de la République en matière d'égalité entre les femmes et les hommes.
Schiappa alisema zoezi limeanza kuwapa mafunzo maafisa 10,000 wa polisi ambao watafanya doria mitaani wakifuatilia kwa makini vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia.
C'était lutter contre l'insécurité spécifique vécue par les femmes.
Kuanzia msimu ujao wa mapukutiko, kila atakayekamatwa akimpigia mbinja na kumnyanyasa kingono mwanamke mtaani atatozwa faini mara moja.
En matière d'égalité entre les femmes et les hommes. C'était lutter contre l'insécurité spécifique vécue par les femmes.
Catherine Down, mwanamke wa Kimarekani ambaye kwa miaka 6 ameishi mjini Paris, anasema amekumbwa na unyanyasaji mara nyingi kuliko ilivyowahi kumkuta akiwa nchini Marekani. Alipoulizwa matumaini yake juu ya sheria mpya dhidi ya kadhia hiyo, alisema hadhani hali itaboreka.
I regularly saw cops who did very little when I got mugged, for example, a block from my house.
Mara kadhaa nimeshuhudia polisi wakitazama tu bila kufanya chochote wakati nikishambuliwa mtaani.
I wanted to get paperwork involved. I actually went to the police station to report the incident, and they wouldn't let me inside. It was about 5:15, and they said, oh, the police station closes at 6.
Kwa mfano, ilipotokea kwenye kona ya mtaa ninakoishi. Ilikuwa dhahiri kwamba wanaepuka kujihusisha na mchakato wa mashtaka.
So I was actively discouraged from filing a police report about my mugging.
Nilikwenda kuripoti kituoni, nikakataliwa kuingia.
I sincerely doubt that they're going to be handing out that many
Walisema wanafunga ofisi saa 12 na ilikuwa bado ni saa 11:15.
to report the incident, and they wouldn't let me inside.
Hakika nilivunjwa nguvu kufungua kesi kuhusu unyanyasaji niliofanyiwa.
It was about 5:15, and they said, oh, the police station closes at 6.
Nina mashaka sana iwapo zitatolewa stakabadhi nyingi za faini kwa wanyanyasaji wa mitaani.
I was actively discouraged from filing a police report about my mugging. I sincerely doubt that they're going to be handing out that many tickets on the street.
Juu ya kutoza faini, serikali ya Ufaransa vilevile inaazimia kuanzisha kampeni mwezi ujao wa Septemba, ambamo watu watahamasishwa kuripoti kila kisa cha unyanyasaji wa kijinsia wanachokiona. Catherine Don anaikaribisha kampeni hiyo akisema hata kama haitaleta suluhisho kamili, angalau watu watafungua midomo na kulizungumzia tatizo hilo.
If the people who would harass women, if that causes them to think differently about their behavior or gives them a sense of shame about it, then I'm all for whatever will make women feel safer on the streets.
Ikiwa watu waliozoea kuwadhalilisha na kuwazomea wanawake mitaani wataelewa kuwa matendo yao yatawasababishia aibu na kuweza kubadilisha mienendo yao, basi naunga mkono fursa yoyote itakayowafanya watu waizungumzie zaidi kadhia hii.
Harass women, if that causes them to think differently about their behavior or gives them a sense of shame about it, then I'm all for whatever will make women feel safer on the streets.
Naibu waziri anayehusika na usawa wa kijinsia Marlene Schiappa anasema anatambua kuwa faini na kampeni ya uhamasishaji havitoshi kumaliza kabisa matendo ya kihuni ya kuwadhalilisha wanawake mitaani.
L'éducation est importante, donc avec Jean-Michel Blanquer, nous mettons en place à partir de la rentrée un certain nombre de mesures, notamment des séances d'éducation dites à la
Kuanzia msimu ujao wa masomo, watoto katika shule za umma nchini Ufaransa watafundishwa kuhusu ubaya wa unyanyasaji wa kijinsia mitaani kama sehemu ya mtaala juu ya elimu ya masuala ya ngono mashuleni.
apprendre le respect d'autrui, par exemple, la notion de consentement, etc.
Wakati haya yote yakisubiriwa, Marie Laguerre ambaye unyanyasaji aliofanyiwa umezipa msukumo juhudi za kupambana nao, ameanzisha tovuti mtandaoni ikijulikana kama Nous Toutes Harcèlement, maana yake wote tumekumbwa na unyanyasaji, ambayo inawasaidia wahanga wa unyanyasaji wa kijinsia na kingono kuzungumzia walioyapitia bila kulazimika kufichua utambulisho wao. Anasema muda umefika wa kuvunja ukimya na kuliweka hadharani tatizo hilo ambalo aghalabu wasichana na wanawake hulionea aibu na jamii kwa ujumla hulifumbia macho.
Pour les femmes, j'ai reçu énormément de messages de femmes qui vont partager des histoires similaires, qui me remercient, qui, soit elles aussi elles tiennent tête, et soit elles me disent qu'elles aimeraient mais qu'elles ne peuvent pas.
Nimekuwa nikipokea ujumbe mwingi kutoka kwa wanawake waliopatwa na mkasa kama wangu, ambao wananiambia asante. Baadhi wamezimudu hali zao, lakini wengine wameshindwa.
Et ça, enfin, moi je savais que toutes les femmes.
Nilijua kwamba wanawake wengi wamekumbwa na unyanyasaji kama huu, na hali hii inadhihirisha kwamba ni tatizo kubwa linalowagusa wengi.
Et ça, enfin, moi je savais que toutes les femmes sont victimes de ça, mais là ça montre encore plus l'ampleur, comment ça nous touche toutes. Et surtout, j'ai reçu énormément de messages de soutien d'hommes qui expriment que, voilà, ils se rendaient pas la gravité.
Muhimu zaidi ni kwamba nimepokea pia ujumbe kutoka kwa wanaume wengi walikiri kwamba hawakujua upeo halisi wa tatizo hili.
Donc moi, personnellement, ça me donne beaucoup d'espoir. Parce que, en fait, c'est une minorité.
Binafsi nimepata matumaini kwamba tunaweza kuondoa kadhia hii inayosababishwa na wanaume wachache ambao kuwepo kwao mitaani kunatukosesha amani.
Donc moi, personnellement, ça me donne beaucoup d'espoir. Parce que, en fait, ce qui se passe, c'est que c'est une minorité d'hommes sexistes qui, par leur présence, on se sent pas en sécurité dans la rue.
Kabla ya kupitishwa kwa sheria dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia nchini Ufaransa, kuwapigia mbinja wanawake mitaani na kuwamendea kwa maneno ya udhalilishaji ilikuwa ni tabia iliyozoeleka ambayo haikuwa uhalifu unaoadhibiwa kisheria. Mswada wa awali wa sheria hiyo, ambayo pia inafafanua ubakaji, ulikuwa ukisema mtu yeyote atakayefanya ngono na mtoto ambaye hajatimiza miaka 15 atachukuliwa kama amefanya tendo hilo bila hiari ya mtoto huyo. Lakini baadaye sheria hiyo ilibainisha kwamba mtu mzima atakayefanya ngono na mtoto mwenye umri kuanzia miaka 15 atakuwa amefanya ubakaji ikiwa mtoto huyo atachukuliwa kutokuwa na ukomavu wa kuchukua maamuzi sahihi. Wakati kwa mujibu wa sheria iliyokuwepo, mhanga wa ubakaji alikuwa akiruhusiwa muda wa miaka 2 baada ya kutimiza miaka 18 kufungua kesi ya ubakaji aliofanyiwa akiwa mdogo. Sheria mpya imeweka ukomo wa hadi miaka 30 mhanga kuweza kufikisha kesi mahakamani kuhusu ubakaji aliofanyiwa kabla ya kutimiza umri wa utu uzima. Kama ungependa kutoa maoni yako msikilizaji kuhusu namna tatizo hilo la unyanyasaji wa kijinsia mitaani linavyochukuliwa mahali unapoishi, unaweza kuyatuma maoni hayo kwa njia ya barua pepe kupitia anwani hii ifuatayo: kiswahili@dw.com, au kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukitafuta DWKiswahili. Na hadi hapo msikilizaji, makala hii ya MwangazaWaUlaya leo hii imefikia tamati. Mtayarishaji alikuwa Jake Sigenero wa DW akiwa mjini Paris, Na msimuliaji wako studioni alikuwa ni mimi DanielGakuba. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Alikuwa ni DanielGakuba na makala hiyo ya MwangazaWaUlaya. Na kumbuka msikilizaji, unaweza kuisikiliza tena katika tovuti yetu ya dw.com/Kiswahili.
Deutsche Welle, SuraYaUjerumani.
Baada ya mivutano muda mrefu, hatimaye mitaa mitatu mjini Berlin iliyokuwa na majina ya watawala wa zamani wa kikoloni itabadilishwa majina. Baraza la mkoa limeshaunga mkono mpango huo. Hata hivyo, wakazi wengi wa mitaa hiyo wanakoishi watu wengi wenye asili ya Kiafrika hawaifurahikii fikra hiyo. Daniel Peltz wa DW aliitembelea mitaa hiyo ya mji mkuu wa Ujerumani. Sura ya Ujerumani kwa hivyo inaandamana naye kwa lengo la kujua sababu za kero za wakazi wa mitaa hiyo. Pamoja nanyi kwa mara nyingine tena ni mimi Ummulkheir. Kimsingi, mtaa wa Nachtigalplatz ni miongoni mwa maeneo tulivu kabisa mji mkuu. Milio ya ndege wanaorukaruka juu ya miti iliyoenea majani inasikika kila upande. Watoto wanaocheza na kucheka katika ua wa shule ya msingi iliyoko karibu na hapo, na bustani ya kuvutia inayokutikana pia karibu na hapo. Lakini katika mtaa huo wa Nachtigalplatz, sawa na ule wa Petersallee na Lüderitzstraße, mivutano imekuwa ikiendelea kwa takriban miaka 10 sasa.
Straßennamen nach geltendem Berliner Recht.
Majina ya mitaa ni ya heshima kuambatana na sheria zilizoko mjini Berlin. Kwa hiyo mie nahisi swala halizuki tena kama mitaa hiyo iendelee kuitwa kama ilivyo au la. Linapokuwa swala la heshima, jibu ni dhahiri, hatuwezi. Hata hivyo mie ninahisi ni muhimu kutafakari ya zamani, ni jambo la maana.
Deshalb glaube ich, ist eine Perspektivumkehr eine gute Möglichkeit, das zu tun.
Anasema Josephine Apraku katika mahojiano na DW. Kwa ushirikiano pamoja na wanaharakati wenzake, Josephine Apraku amekuwa kwa miaka sasa akipigania mitaa hiyo mitatu ibadilishwe majina, kwa sababu majina ya mitaa hiyo yanawatukuza watu waliokuwa matata kabisa katika historia ya Ujerumani. Adolf Lüderitz aliyeweka msingi wa ukoloni wa zamani wa Ujerumani kusini magharibi mwa Afrika kwa kununua ardhi kwa njia za udanganyifu. Karl Peters, kamishna wa utawala wa zamani wa Ujerumani Reich, katika ile iliyokuwa ikijulikana kama himaya ya Ujerumani katika Afrika Mashariki, alikuwa mtu khabithi kabisa aliyekuwa akiogopwa sana. Na Gustav Nachtigal, mtafiti wa masuala ya Afrika aliyekuwa mstari wa mbele katika kupigania ukoloni. Kwa muda mrefu wanasiasa mjini Berlin waliamua kutojihusisha na mvutano huo kabla ya hatimaye kubadilisha msimamo huo. Aprili 19 iliyopita, baraza la mkoa wa Berlin ya Kati likapiga kura kwa wingi mkubwa kutaka majina ya mitaa hiyo yabadilishwe. Pindi serikali ya mkoa ikiidhinisha uamuzi huo, basi majina ya wale waliokuwa wakipinga ukoloni barani Afrika ndiyo yatakayochukua nafasi ya hayo ya mwanzo katika mitaa hiyo wanakoishi Waafrika wengi. Mtaa wa Lüderitzstraße utapewa jina la Cornelius Fredericks, mwanaharakati aliyekuwa akipinga ukoloni katika ile iliyokuwa zamani ikijulikana kama himaya ya Ujerumani kusini magharibi mwa Afrika au Namibia hivi sasa. Mtaa wa Nachtigalplatz utaitwa Bellplatz ili kumkumbuka mfalme wa zamani wa Cameroon Rudolf Manya Bell aliyeuliwa na Ujerumani mwaka 1914. Mtaa wa Petersallee utakuwa na majina mawili. Sehemu moja itapewa jina la mpigania uhuru wa Namibia Anna Mungunda, na sehemu ya pili itaitwa Majimaji Allee. Baadhi ya majina ya mitaa ya Waafrika yanaendelea kutukuza ukoloni wa Ujerumani na visa vya uhalifu vilivyotokea.
Hali hiyo haiambatani na mwongozo wa demokrasia yetu na inachafua hadhi ya jiji la Berlin, wamehoji wanasiasa wa SPD, walinzi wa mazingira Die Grünen na Die Linke katika mapendekezo yao. Hoja hizo zimemfurahisha mno Josephine Apraku na wanaharakati wenzake.
Wenn ich ehrlich sein soll, und das ist sicherlich eine Überspitzung,
Nikitaka kusema kweli, japo ninatia chumvi kidogo, basi mijadala kama hii tusingekuwa nayo kama mtaa kwa mfano ungekuwa na jina la Adolf Hitler. Hakuna yeyote ambaye angetaka jina hilo liendelezwe. Sitaki kumlinganisha Karl Peters na Adolf Hitler. Hata hivyo, tunabidi tutambue kwamba wajamaa wa kisocialist au NS walikuwa wakimwangalia Karl Peters kama mwasisi wa nadharia za kibaguzi.
rassistische Ideologie ihrer Zeit wahrgenommen worden sind.
Baadhi ya wakazi wa mitaa hiyo wana msimamo kama huo. Majina ya wahalifu wa enzi za ukoloni yaondolewe kabisa katika mitaa, anasema kijana mmoja anayepita njiani katika mtaa wa Nachtigalplatz.
Ja, das halte ich für einen Witz. Da hätten sie früher dran denken sollen.
Ni kichekesho tu hicho. Wangebidi walifikirie hilo tangu zamani na sio kuachia miaka yote hii kupita. Majina ya watu wameshayazoea. Watu kutoka Afrika wanahamia huku huku, tunaona kupitia biashara. Mie ningesema ni kichekesho tu hiki.
Völliger Quatsch, sage ich.
Ananung'unika bwana mmoja mzee anayeotesha maua katika bustani ndogo ya karibu na hapo. Bibi mmoja aliyetoka dukani akibeba mikoba miwili mikubwa anaonyesha kukasirishwa na swali kuhusu kubadilishwa majina mitaa hiyo.
Ich finde es nicht so gut, weil wir es vor einer.
Si vizuri kwa sababu sie ndio tumehamia huku mwezi mmoja tu uliopita. Tumeshajiandikisha na sasa balaa linaanza upya. Kwanza majina yenyewe ya kiajabu ajabu siyajui mie na wala sitoweza kuyahifadhi kichwani mwangu. Si vizuri hata kidogo.
Nee, also ich finde es nicht schön.
Analalamika bibi huyo. Mambo si mazuri katika maeneo hayo jirani, anasema Karina Filosh. Amebuni vuguvugu kwa jina Pro Afrikanische Viertel ili kupinga majina mitaa hiyo kubadilishwa. Akizungumza na DW, Karina Filosh anasema
Ich muss Ihnen sagen, ich beobachte, dass im Kiez die Stimmung immer schlechter wird.
Nakwambieni, nimekuwa nikiona jinsi mambo yanavyozidi kuharibika mtaani kwa sababu zoezi halifanyiki kwa njia ya uwazi na wananchi hawashirikishwi. Zoezi hilo linadumu muda mrefu na hakuna chochote kinachotokea. Bila shaka haturidhiki na hali hii. Wanasiasa wanatupatia majina yasiyoeleweka. Yote hayo yamechochewa kinadharia, mwenye nguvu mpishe.
Nur von Dilettantismus, Ideologie und Rechthaberei geprägt.
zoezi jumla lilihitaji muda mrefu na kugubikwa na mivutano. Hatimaye yakakubaliwa mapendekezo matatu yaliyowasilishwa na chama cha SPD, walinzi wa mazingira Die Grünen na kile kinachoelemea zaidi mrengo wa kushoto Die Linke. Vuguvugu la Pro Afrikanische Viertel linataka majina hayo yageuzwe ili badala yake jina la mtaa wa Lüderitzstraße liwe kwa ajili ya kukumbuka mji wa Lüderitz. Mtaa wa Nachtigalplatz uwe kwa ajili ya mwanatheolojia Johann Nachtigall na jina la mtaa wa Petersallee lisalie hivyo hivyo kama lilivyo, kwa sababu tayari jina hilo lilibadilishwa mwaka 1986. Tangu wakati huo Petersallee sio tena kwa ajili ya kumkumbuka Karl Peters, bali kwa ajili ya kumkumbuka Hans Peters, mwanaharakati aliyesimama kidete kupinga utawala wa Wanazi.
Das Verfahren sollte auf jeden Fall in die Hände der Bürger zurückgegeben werden.
Wananchi ndio wanaostahiki kukabidhiwa jukumu la zoezi hilo. Siasa ya maana ni ile inayoleta uwiano kwa kuzingatia maslahi ya watu tofauti. Hali hiyo hatukuiona huku, ndio maana tunataka wananchi wakabidhiwe jukumu hilo ili kwa pamoja waweze kutilia maanani maslahi ya makundi tofauti.
Die Interessengruppen einfach nochmal miteinander auseinandersetzen können.
Karina Filush anataraji wito wao utaitikwa ili kuepusha majina yenye utata sio tu mjini Berlin bali pia katika miji mingine ya Ujerumani. Na kwa hayo ndio na sisi tunaofunga ukurasa SuraYaUjerumani leo hii. Tumemulika mvutano kuhusu majina ya kutatanisha mitaa wanakoishi Waafrika wengi katika eneo la kati la mji mkuu Berlin. Hadi mara nyingine, na kushukuruni kwa kusikiliza DW Bonn.
Sasa namwona Sekione Kitojo yuko tayari kabisa kukuletea taarifa ya habari za Afrika.
Deutsche Welle. Habari za Afrika.
Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila hatagombea katika uchaguzi wa mwezi Desemba ambao umecheleweshwa kwa muda mrefu na kupunguza wasiwasi wa upinzani na jumuiya ya kimataifa kwamba atajaribu kubakia madarakani. Msemaji wa serikali amesema waziri wa zamani wa mambo ya ndani Emmanuel Ramazani Shadary, ambaye ni katibu mkuu wa chama tawala, ndiye atakayekuwa mgombea wa kiti cha urais wakati Kongo inaelekea kuingia katika hatua yake ya kwanza ya kubadilishana madaraka kwa amani kwa njia ya kidemokrasia katika historia ya nchi hiyo. Tangazo hilo la Rais Kabila limekuja masaa machache kabla ya muda wa mwisho kumalizika kwa wagombea kuwasilisha majina yao. Shadary atakuwa mgombea wa kile kilichozinduliwa hivi karibuni, yani chama cha Common Front for Congo. Joseph Kabila ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2001 kisheria hawezi kugombea tena baada ya muda wake kufikia mwisho mwa mwaka 2016. Harare. Chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe cha Movement for Democratic Change MDC kimeapa kubatilisha mahakamani ushindi mwembamba wa Rais Emmerson Mnangagwa, kikidai kuwa alipata ushindi huo kupitia wizi mkubwa na udanganyifu wa kura. Uchaguzi huo wa kwanza tangu kuondolewa kwa Rais Robert Mugabe umekumbwa na madai ya wizi, jeshi kuwafyatulia risasi waandamanaji na kuua watu 6, pamoja na tuhuma za ukandamizaji wa vikosi vya usalama dhidi ya wafuasi wa upinzani. Chama cha MDC kina muda wa hadi Ijumaa kuwasilisha shauri mahakamani baada ya Mnangagwa, mshirika wa zamani wa Rais Mugabe, kushinda kwa asilimia 50.8 ya kura wiki iliyopita. Hayo yanajiri wakati mwanasiasa mwandamizi wa MDC Tendai Biti ameachiliwa leo mchana muda mfupi baada ya kukamatwa na polisi wakati akijaribu kukimbilia katika nchi jirani ya Zambia kutafuta hifadhi. Biti ambaye ni waziri wa zamani wa fedha anakabiliwa na mashtaka ya kuchochea vurugu kuhusiana na matokeo ya uchaguzi huo wa Julai 30. Dakar. Shirika la Afya Duniani WHO limesema wataalamu wake wanaanza kutoa chanjo ya Ebola nchini Kongo kufuatia mlipuko mbaya wa karibuni wa ugonjwa huo. Maafisa wa afya wameonya juu ya ugumu wa kudhibiti ugonjwa huo kutokana na uwepo wa makundi mbalimbali ya uasi katika jimbo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo linalopakana na Uganda na Rwanda. Wizara ya afya ya Kongo inasema watu wasiopungua 9 wamefariki katika mlipuko huo wa 10 wa Ebola nchini humo uliotangazwa Agosti mosi. Kumekuwepo na visa 16 vilivyothibitishwa, visa 27 vilivyofikiriwa kuwa ni Ebola na watu 46 wanaoshukiwa kuwa na virusi hivyo. Chanjo hiyo ya majaribio ilitumiwa katika mlipuko wa awali uliohusiana na wa sasa uliotangazwa kumalizika mwezi uliopita. Watu wa kwanza kupatiwa chanjo hiyo ni wafanyakazi wa afya, watu waliogusana na wagonjwa waliothibitika kuwa na Ebola na wale waliowasiliana nao. Nairobi. Idara ya Taifa ya Wanyamapori nchini Kenya imesema imemkamata mtu anayeshukiwa kuwa jangili anayehusishwa na mauaji ya kifaru mweusi mwenye umri wa miaka 12 katika mbuga ya taifa ya Lake Nakuru mwezi uliopita. Kwa mujibu wa idara hiyo ya KWS, mshukiwa huyo ambaye jina lake halikutajwa anazuiliwa katika kituo cha polisi na alikuwa akiendelea kuhojiwa. Tangazo hilo limekuja wakati kuna ukosoaji mkubwa kuhusiana na vifo vya awali vya faru 11 katika operesheni ya kuhamishia kwenye hifadhi mpya. Uchunguzi huru ulibainisha kuwa wanyama hao walifariki kutokana na msongo na sumu iliyotokana na kunywa maji ya chumvi. Idadi ya faru imepungua pakubwa katika miaka ya hivi karibuni katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara ambako magenge ya uhalifu yameua tembo na vifaru kwa ajili ya pembe zao. Mara nyingi nyara hizo husafirishwa barani Asia kutumika katika mapambo na dawa. Nairobi. Maafisa wamefunga mtandao wa internet mashariki mwa Ethiopia baada ya kuzuka kwa ghasia katika eneo hilo wamesema wakazi wa eneo hilo hii leo, ikiwa ni ishara ya changamoto inayomkabili Waziri Mkuu mwanamageuzi Abiy Ahmed katika kudhibiti hali ya wasiwasi miongoni mwa makabila katika sehemu mbalimbali za nchi hiyo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika.
Maroon Express. Beba, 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 beba. Shikeni kamba twendeni zetu we. Tucheze.
Ni SekioneKitojo ndiye aliyekusomea taarifa ya habari za Afrika, msikilizaji, na sasa ni fursa nyingine ya kusoma ujumbe uliotutumia. Joseph Jila kutoka Kirumba, Mwanza, Tanzania, anasema hiyo ndiyo kauli iliyokuwa ikisubiriwa na Wakongo wengi, jambo jema sana. Padri Moshi wa Kotela, Moshi, Tanzania, anasema ni jambo jema sana kwa maamuzi ya Kabila kwa kusema hatagombea tena. Kwa hapo ni furaha hata kwa wananchi waliokuwa wanalitegemea hilo. Victor B Mselabuye wa Geita, Tanzania, anasema ni uamuzi wa busara aliyofanya Kabila kutogombea tena katika uchaguzi wa hapo Disemba. Isaya Sambo mpenda amani wa Dodoma, Tanzania, anasema gonjwa la Ebola lidhibitiwe jamani kwenye mataifa yote, tusisubiri litukute ndipo hatua tuzichukue. Bahati George Siyenda wa Mbeya, Tanzania, anasema hongera Joseph Kabila kwa uamuzi, nafikiri ni mwanzo wa kuijenga upya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Halafu Dr. Said Mfinanga wa Moshi, Tanzania, anasema hakika Rais Kabila anastahiki pongezi kwa huo uamuzi wake. Hongera Uturuki kwa kutoiogopa Marekani katika vikwazo vyake vya Iran, anasema Ahmad Suvi akiwa safarini Dodoma, Tanzania. Alafu Goligota Magabe wa GGM Unit Geita, Tanzania, anasema enyi serikali ya Zimbabwe na chama tawala, tendeni haki sawa kwa kiongozi huyo wa upinzani nchini humo.
Twende tucheze na wana Maruni. Twende tucheze na wana Commandos. Twende tucheze.
Mimwani Kenneth wa Nyakato, Bukoba, Tanzania, anasema mataifa yanayoiunga mkono nchi ya Marekani inabidi yajipange, ukizingatia kuwa Rais Trump hana rafiki wa kudumu. Na ishukuru Nembo Moleti wa Kongwa, Dodoma, Tanzania, anasema pongezi kwa Joseph Kabila kwa kutangaza mwenyewe kuwa hatogombea tena, hakika kafanya jambo jema sana. Joseph Jila kutoka Mwanza, Tanzania, anasema Kabila, hiyo ndio kauli iliyokuwa ikisubiriwa. Alafu Dickson Waititu toka Tumaini Family Soko Kuu, Bukoba, Tanzania, anasema huu mgogoro wa Iran unapaswa kumalizika kwa kidiplomasia. Hivi vikwazo vinazidi kuwekwa na Marekani vitaipeleka pabaya nchi hiyo. Baba Warda wa Moshi, Tanzania, anasema kitendo cha Rais Joseph Kabila kutangaza kutogombea tena na kumtaja waziri wa zamani wa mambo ya ndani ni jambo jema la kupisha wengine waongoze. Lazaro James anasema ni jambo jema na busara kwa Rais Kabila kuacha kugombea urais Kongo, japokuwa amechelewa kutoa maamuzi. Hamisi Mangati Nyonyo Mnyausi kutoka Dodoma, Tanzania, anasema kuna haja ya kuliangalia upya suala hili la vyama vya siasa nchini Tanzania. Hatua hii imekuwa na mkanganyo mkubwa mno. Kules Joshua wa Mwanza, Tanzania, anasema hakika ni jambo la busara kwa Kabila kutogombea uchaguzi ujao. Hili liwe funzo kwa viongozi wengine wa Afrika wanaong'ang'ania madaraka. Na msikilizaji, kufikia hapo ndio tunafika mwisho wa matangazo haya. Shukran sana kwa kutusikiliza. Kwa niaba ya wengine wote, mimi ni Jacob Safari, kwa heri.
Tuesday, wapi Kombo? Juma, wapi Festo? Otukia, wapi Magneto? Wekesa, wapi Shikali? Ramatulaye, wapi Devi? Sugusu, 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 sugusu,
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya jioni ya Deutsche Welle IdhaaYaKiswahili ambayo huanza saa 12 na kumalizika saa 1 jioni. Tulikuwa hewani kupitia satellite Asia Sat 7, Bed R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 102.
Matangazo mengine ya Kiswahili yatakuwa hewani kesho asubuhi kupitia Asia Sat 7, Bed R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 102. Kwaherini.